Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, I'm Mtei, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa barua kutoka Freemason, na ujumbe huu niliweza kutumiwa katika ukurasa wangu wa WhatsApp na mtu ambaye kiukweli sikuweza kumfahamu. Baada ya kunitumia ujumbe huu aliweza kuniblock kote, yani hata ukimpigia kwa njia ya WhatsApp pia huwezi kumpata, hata ukimpigia kwa njia ya kawaida. Nilijaribu kutumia njia zote ambazo nitaweza kumpata, lakini sikuweza kufanikiwa kwa hilo. Lakini kikubwa ambacho yeye aliweza kuniachia ni ujumbe huu hapa ambao nakwenda kukupa sasa hivi, na japo kidogo ulinistua na ulinitia mimi simanzi sana, ulinikosesha raha. Sikujua mtu huyu ana maana gani kunitumia mimi ujumbe kama huu wa kutisha namna hii. Kiukweli nilipata mshtuko mkubwa sana, lakini naomba twende tu moja kwa moja tusikilize ujumbe huu jinsi alivyoandika na kusomea. Mimi kazi yangu ni kunukuu hichi ambacho amekiandika mtu huyu. Anaanza kwa kusema hivi: habari yako kaka Depo Mtei, mimi ni mmoja kati ya watu wanaofuatilia vizuri sana kwa ukaribu hadithi yako ambayo inamhusu kaka Kendi na juta kujiunga na Freemason. Mimi kwa jina siwezi kuliweka wazi kwa sababu za usalama wangu. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wapo ndani ya Freemason. Nimejiunga Freemason tangu mwaka 2013. Mimi ni msanii, ila sitotaja ni msanii wa nini au najihusisha na sanaa ya namna gani. Anaendelea kusema, ukiwa ndani ya Freemason hutakiwi kutoa siri, ila endapo utavua pete zao basi, na endapo utavua pete zao hawatojua nini unafanya. Na mara nyingi nikiingia kuoga au nikiwa nafanya mapenzi basi huwa nazivua. Hivyo nimezivua ili nikuandikie ujumbe huu. Najua ni wengi sana wanatamani kuja huku nilipo, ila kiukweli huku sio kuzuri kabisa, kwani kuna mambo ya ajabu sana. Naomba nitoe nasaha kwa watu wote, huku sio kuzuri kabisa. Mimi nina pesa nyingi sana na nina mali nyingi sana. Benki akaunti yangu ina fedha nyingi sana. Pia nimeshaua watu wengi sana. Pia nimeshafanya ushoga sana hadi na watu usiowadhania. Huku Freemason watu tuna pesa, lakini hatuna furaha kabisa ya maisha, kwani hakuna kitu kibaya kama kugeuzwa mwanamke na huku kichukuliwa video, tena ukiwa na akili zako timamu unashuhudia maumivu ya kufanywa na mwanaume mwenzio mbele za watu. Wasanii wana siri kubwa sana. Msiwaone wana furaha, wakiojiwa wanaonekana ni watu ambao wako innocent, ila ni wanyama sana. Jiulize hivi, kwa nini? Kwani ili uwe msanii ni lazima unywe pombe au uvute bangi au ukae na watu wengi muda wote? Jibu ni kwamba wanajifariji na kutoa mawazo kwa yale wanayoyafanya ni makubwa mno. Basi hivyo wakikaa peke yao wanashikwa na msongo wa mawazo ambao unaweza kupelekea kufa haraka au kuchanganyikiwa, kwa sababu mambo anayofanyiwa ni makubwa sana. Unakuta msanii wa Kiafrika anakuwa na urafiki na msanii wa Marekani.
Alafu asilimia kubwa wasanii wa kiume ndio wanakuwa na ukaribu na wasanii wa kiume wa Marekani. Hapo hawana cha maana wanafanya, zaidi ni kafara ya ushoga wanafanya. Kutoa nyimbo ni zuga tu. Ndiyo maana hao wasanii wa nje unakuta hawawaposti wasanii wetu kwenye peji zao kwa sababu sio kilichowapeleka. Wakifika kule huwa wanakuwa wanawake zao, na muda mwingine wanavaa vitu vya kike, wanafanya vitu ambavyo ni vya kike. Nafikiri umejionea pia hata mtu ambaye atakayekuwa ananisikiliza ana ushahidi kabisa kwamba wapo wasanii wamewahi kufanya vitu ambavyo ni vya kike, kutoboa toboa pua, kuvaa sijui nini. Ile yote ni kafara ambayo wanatakiwa wafanye. Huko alikoenda unakuta wamegeuzwa wanawake. Anaendelea kusema kwamba hakuna msanii maarufu duniani ambaye hajawahi kufanya ushoga. Hakuna. Mziki ni wa shetani, anakupa vile unavyomtumikia. Utawasikia wakimtaja Mungu, ila sio Mungu umjuae, bali ni shetani. Ukijaribu kuchunguza kwa makini utagundua kwamba wale wasanii ambao ni dini ya Kiislamu, mara nyingi mtu wa Kiislamu anapomtaja Mungu huwa anataja jina la Allah, lakini wao wamekuwa tu wakisema Mungu. Je, ni Mungu yupi anayetajwa hapo? Ingali wao wanajua kabisa kwamba Allah ndo jina ambalo lipo muda wote. Ukimtaja Allah umemhusisha nani au umemtaja nani? Lakini wao wamekuwa wakisema tu Mungu, basi inaishia hivyo hewani. Anaendelea kusema kwamba nawaomba sana muwe mnasali sana, kwa sababu mambo tunayowafanyia usiku ni hatari sana, ni makubwa mno. Huwa tunafanya mapenzi na nyinyi usiku na kuwapa mimba endapo pale tunahisi una mimba ya siku kuanzia 2 hadi 10. Tunapandikiza mbegu zetu, kisha unakuja kuzaa mtoto ambaye tayari ni mali ya shetani, anamtumia atakavyo. Hapa ndipo unakutana na watoto wanatukana mama zao. Hapa ndipo unakutana na watoto wanawatukana baba zao, hawawaheshimu watu. Hii ni kwa sababu familia yake haipo katika maadili ya dini. Na wapo wengine wapo kwenye maadili ya dini ukiwaona kwa nje, lakini hao ni zuga tu, kiukweli hawana dini yoyote, na ndio maana inakuwa ni rahisi kuwaingilia na kuweza kufanya haya ambayo tunaweza kuyafanya. Na kwa wanaume pia tunawafanya nyuma, kisha akienda kumpa mimba mwanamke kama hana imani, basi mkae mkijua mtazaa shoga. Hii ndiyo kazi yetu tunayoifanya siku, ili tuendelee kumtunza shetani na siri yake. Na waombeni musali sana, na waomba musali sana. Pia hata umaskini ni sisi tunawapa ili mpate tamaa ya kuja huku. Ila huku sio kuzuri kabisa, ni heri ufe maskini. Usiogope kufa maskini, hakuna atakaye kucheka, kwani unapokufa hakuna mtu atakaye kuuliza wewe ulikuwa maskini ama tajiri, bali huku utaishi kutokana na jinsi ulivyokuwa ukiishi duniani.
Kuna wasanii na watu mbalimbali ambao duniani wamekufa, ila huku wapo hai kabisa na wanakuja hadi majumbani kwenu, wanaenda kuwatembelea ndugu zao, wazazi wao, lakini kiukweli hawawezi kuwaona, ila ni wapo na wanatembea duniani, wapo wanateseka sana. Naomba nikufunue kitu. Baada ya kufa Sharo Milionea, kuna msanii kwa muda huo ndio alikuwa anachipukia, basi aliuawa yeye Sharo na nyota yake akapewa yeye, na mpaka sasa bado anatesa. Kiukweli ukijaribu kutazama uwezo aliokuwa nao Sharo Milionea, basi tuna imani kama laiti angekuwa mpaka sasa angekuwa ni mtu mkubwa sana, angekuwa ni mtu mkubwa mno. Wasanii wanalala kimapenzi hadi na mama zao waliowazaa. Hii ni laana gani? Lakini unakuta bado mtu anatamani kuingia huku akizani kuna maisha mazuri. Ningetamani kusimama siku moja mbele ya umati wa watu niseme ya moyoni, lakini haiwezekani, kwani walishafanya kina Michael Jackson wakaishia kuteswa mwishowe na wakauliwa, na duniani inahesabika wamekufa, lakini kiukweli bado wapo hai. Tunashindwa huku kutoka kufanya lolote kwa sababu tuna video za ngono ambazo tukifanya watu, basi unapokuwa unaleta tofauti kidogo, basi ujue video zile zitasambazwa. Je, mtu yupo tayari video zake kusambazwa? Je, mtu yupo tayari kupata aibu? Jibu ni kwamba hapana. Hivyo huku tunawaomba msije, sio kuzuri. Ewe kaka, ewe dada, baba, mtoto, mrudieni Mungu wako, sali sana na waomba, muwe na Mungu, mkumbukeni Mwenyezi Mungu, kwani ndiye kimbilio la mwisho. Na kuomba sana kaka Depo Mtei, nifikishie ujumbe huu kwa watu. Basi na imani ujumbe huu ukiwafikia watajifunza mengi. Nitakutafuta tena kwa wakati mwingine, na imani hutoweza kunipata hata unitafute kwa njia ipi, ila nikisikia ujumbe huu basi nami sitosita kukuletea mengi zaidi na zaidi. Nitakupa mengi mno, ila naomba unifikishie ujumbe huu hata leo nikifa, basi nijue kabisa nimetoa kile cha moyoni. Basi mpenzi mtazamaji, na hii ndipo alipoweka nukta yake mtu huyu ambaye nisiyemfahamu. Kiukweli nilisoma, nilihisi machozi kunitoka, lakini ndo hivyo tena, nitafanyeje? Niliingiwa na uoga sana, lakini baadaye nilipata nguvu mpaka naamua kutengeneza hii. Basi niko salama kabisa, msijali, na imani mtakuwa mmejifunza, na tutaendelea kumsubiri mtu huyu atuletee tena nyingine. Please mpenzi mtazamaji, subscribe channel hii, kwani nina mengi sana nahisi mbeleni yatakuja. Tutafahamu vitu vingi mno. Nina mengi sana naambiwa, napewa, lakini huwa nahisi muda wa kuyatoa bado. Muda mwingine naogopa, napatwa na hofu, lakini tutajitahidi hivyo hivyo tu, mtayapata mengi. I'm Mtei, bye bye, nawapenda nyote.